Mlikuwa tayari kutoa, sasa wote mmepata kilichostahili. Dawa ipo mikononi mwetu. Tuondokeni kabla lisaa lijapita.
Dawa hatimaye imepatikana. Baba Karobo anakwenda kupona sasa. Lakini cha ajabu ni kwamba Mama Karobo naye karudisha mapenzi kwa Baba Karobo. Sasa je, Baba Karobo akipona baada ya kunywa dawa amsamehe waendelee kuishi pamoja au amfukuze? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kuwa unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata update kila siku. Hivyo bonyeza neno subscribe kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Ikiwa kweli unajifunza vitu vingi sana, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tukianza moja kwa moja katika uchambuzi, tuweze kupitia matukio kadhaa, na moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network. Sasa ukianzia hapo kwamba hadi hivi sasa safari yao ya kuweza kuipata dawa hadi wanafanikisha hao mabinti 10, wamebakia mabinti 7 tu. Kumbuka watatu alianza wa kwanza akafariki mapema kabisa, mwingine akafariki tena, huyu watatu pia amefariki wakati huo. Hii ni moja kati ya kitu ambacho ni zaidi ya upendo kwa mtu mmoja. Sasa je, kufa kwa watu watatu halafu kufa kwa mtu mmoja, kwa sababu ilikuwa ni kwamba Mama Karobo ilibidi achinjwe ili dawa iweze kupatikana, lakini hawa mabinti wameweza kujitolea na wamekufa watatu. Sasa je, hii ni sahihi kwa Baba Karobo? Na Baba Karobo inabidi afanyeje kama akipona kwa ajili ya hawa watu waliofariki? Anatakiwa aweze kufanya nini? Basi hicho ni kitu ambacho nahitaji uweze kunijuza hapo kwenye maoni yako sehemu ya comment, lakini pia mimi pia nitakupa nafasi ya kuweza kukufahamisha mambo mengi zaidi ambayo yatakwenda kutokea. Kitu cha msingi hakikisha unakuwa karibu kwa kubonyeza neno subscribe. Sasa kama nilivyokujuza ni kwamba tukio linakwenda kufuata ni kwamba dawa imepatikana, na kama ulivyoona hatua iliyofuata hapo ni kupotea. Hakuna tena kuhangaika, kutembea muda mrefu, kurudi au kufanyeje. Moja kwa moja wanarejea mapema kule na wanatokezea kule katika hatua ya mwisho, na wanarudi katika maeneo yao ambao walikuwa wanaishi, akina Nasla wanarudi. Lakini kurudi kwa hawa watu wanapeleka dawa. Sasa je, Nasla anaporudi pia inakuwaje? Ataolewa na Rufa au kutakuwa na vita nyingine ambayo itatokea kwa upande wa Fasheni ambaye pia alikuwa anamhitaji Nasla, kwa sababu tulimuona Kizibu aliweza kuondoka nyumbani na hata rudi. Sasa itakuwaje? Sasa nikwambie tu kwamba kitu kinachokwenda kutokea ni kwamba hapa wanakwenda wanampa dawa Baba Karobo atapona, lakini sasa kuna matukio mengi sana ambayo yapo yanakuja. Usifikirie kwamba kupona kwa Baba Karobo basi itakuwa ni hatua ya mwisho aidha tamthilia hii kuweza kuisha. Hapana, tamthilia hii inaendelea na ipo vizuri kabisa na itafika mbali, kwa sababu kuna wakati itafika itaendelea kupendwa zaidi, kwa sababu kwa sasa kitu kinachokwenda kufuata ni jinsi ambavyo matukio tunarudia sale mengine ambayo yalipita. Hasa kuna vitu ambavyo hatujui vinaendeleaje, hasa penzi la Lemi hatujamuona nani ambaye ni la hasa kachukua uamuzi gani kuhusiana na kufuatilia dhidi ya Kizito, lakini mambo ni mengi kwelikweli, lakini nikuambie tu kwamba mambo yanakuwa vizuri. Kitu ya msingi ni kwamba hakikisha unatujuza hapo maoni yako, lakini pia tuambie kwa upande wako wewe hasa una au una maoni gani ambayo unaweza kutujuza hapa, lakini pia bila kusahau ni kwamba kitu cha msingi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hasa katika matukio ambayo tumeweza kuyaona hapo, matukio makubwa sana ilikuwa ni ya kwenda kutafuta dawa hiyo, ambapo dawa ilikuwa kule msituni na waliweza kufika katika mti wenyewe na wakaweza kuona. Kama ulikuwa hujui ni kwamba msitu wenyewe ndio huu huu, na sema tu maajabu yake ndio hayo na nini. Kuna wengine walijua labda ni msitu fulani hivi ambao upo wataingia msitu mzito mnene sana, lakini msitu ndio huu huu ambao tuliambiwa kwamba yule mganga yule ambaye tunampata kama Lupiana aliweza, yule mganga wa kwanza kabisa aliyehusika kuwasaidia wale waweze kumloga Baba Karobo, basi aliweza kupotezwa humu humu. Tunaambiwa kwamba alipotelea huku. Sasa msitu wenyewe ndio huu kama unavyoona. Ni kweli msitu upo serious, unapoteza watu, ni kweli wengi wamepotea. Moja kati ya kitu kingine ambacho tuliweza kukiona pia hasa ambacho hatukuweza kukipata majibu ni pamoja na situation ambayo iliyotokea hasa pale ambapo Baba Karobo alipokuwa Mama Karobo amerejea na kuweza kupewa masharti, kwa sababu tulimuona alikimbia, alikuwa mdogo kama Pilitoni alivyopewa maelekezo, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilisababisha aweze kubadilika, kwa sababu kajiuliza maswali, kawaza, kaona kabisa hapa ni ngumu, kwa sababu huyu mtu Ananijua mwanzo mwisho. Kwa hivyo nikisema nianze kukataa au kujifanya kwamba sijui kinachoendelea, mwisho siku anaweza kunikuta ni makubwa sana. Kwa hivyo akaona ni bora akimbie. Akajiuliza kwa nini huyu mtu anasisitiza na anajua kinachoendelea wakati hakuja, lakini anajua kama sijafanya hivyo. Basi hicho ni kitu ambacho kiliweza kumfanya ashtuke sana, aweze kurejea kule nyumbani. Na anaenda, anafika, nafsi inamsuta na jinsi anavyomshikashika Baba Karobo, basi hata Baba Karobo mwenyewe anashangaa kwamba imekuwaje au huyu amekuja kunimaliza kweli. Kwa sababu unajua unaweza ukiwa unamfanyia mtu vitu fulani halafu mwisho wa siku akakuona umebadilika faster, basi lazima aweze kushtuka, aseme labda nia yake sasa hivi ni tofauti na nia ya zamani, kwa hivyo huenda na nia ovu ambayo ipo nyuma yangu. Lakini ni kwa sababu sisi watazamaji tunajua kabisa, sisi audience, kinachoendelea ni kwamba Mama Karobo kaambiwa aweze kwenda kule, akichofika aweze kufanya kile ambacho aliweza kuagizwa, na ndicho alichoenda kukifanya kule kwa sasa hivi. Lakini wakati anaenda kufanya kile, moja kati ya vitu ambavyo vitakavyomshangaza sana Mama Karobo ni pamoja na dawa kuja. Atashangaa sana kuja kwa dawa, atashangaa. Lakini pia ukiachana na kuja kwa dawa, kitu kingine ni kwamba kitakachomshangaza sana, tuachane na kuongelea dawa ile, maana ile dawa watu wengi wanadondosha, huenda wakadondosha maoni muonekano wa dawa jinsi ilivyokuwa, wakaanza kuleta mambo mengine, lakini dawa ndio hiyo, ni mjani. Sasa kinachokwenda kutokea ni kwamba inabidi aweze kupata hiyo dawa, aweze kupona vizuri Karobo, aweze kurejea, aweze kufanya kazi zake. Sasa tunakwenda aweze kurejea ofisini, afanye kazi ofisini, akutane na Mengi, aoe mwanamke mwingine. Je, ataoa mwanamke mwingine au ataendelea kuishi na Mama Karobo? Kwa sababu Mama Karobo anamjua vizuri from in and out, anamjua vizuri kwa vitu vingi sana ambavyo wameishi navyo kwa muda mfupi, anamjua sana tabia zake na nini, vitu vingi. Sasa je, kwa wewe maoni yako unahisi ni vipi? Kwa sababu nyie watazamaji au audience ndio watu ambao pekee ambao wanatamani kitu fulani au wanawishi iweze kuwa kitu fulani, kwa sababu wanatamani kitu hiki kije hiki, kwa sababu ukiwaletea kitu kingine basi inaweza kuleta mkanganyiko. Kwa hiyo upande wenu watazamaji, mnatamani Baba Karobo aweze kuachana na Mama Karobo au aweze kuendelea naye tu? Kwa upande wenu mnasemaje? Basi naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kwa sasa ni furaha, maana tayari njia ya kwenda kuchukua dawa ya Baba Karobo hatimaye imefunguka. Kwa hiyo Baba Karobo anakwenda kupona, lakini tatizo tu ni kwamba Mama Karobo ambaye ni Sonia kazidisha dharau sana, anamdharau Baba Karobo kupita kiasi. Tunakumbuka kabisa Kibelenge alimwambia kwamba Mama Karobo atakapoenda nyumbani kwake atamkuta Baba Karobo ameketi kwenye kiti, akifika aweze kumfariji. Asipofanya hivyo, basi jambo kubwa na baya zaidi linakwenda kumkuta, na tunajua kabisa hakuweza kufanya hivyo na aliweza kuonyesha dharau kubwa kweli kweli. Sasa je, Tamani Mama Karobo jambo bali mkute, naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Lakini je, vipi kuhusu dawa ya Baba Karobo? Basi usiondoke hapo ulipo, nitakufahamisha yote. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya kuweza kuonyesha upendo wako kwetu. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kupata updates nyingi zaidi. Kianza moja kwa moja na tulipoishia katika tukio la kuweza kutafuta njia iliyo sahihi, lakini nakukumbusha tu ni kwamba mabinti tayari wameshapungua. Mabinti walikuwa wanatakiwa 10, lakini wameweza kupungua, kwa sasa wamebakiwa 8, kwa sababu katika hatua hii hapa ameweza kudondoka tena mwingine na kuweza kupoteza maisha. Lakini wameweza kuambiwa kabisa kwamba inabidi waweze kuchagua kitu kwa moyo mmoja, na aliweza kuungana, lakini mmoja aliyekuwa na wasiwasi ndio huyo ameweza kudondoka chini. Sasa je, itakuwaje? Hawa mabinti 10 watakwenda kufanikisha kuweza kuipata hiyo dawa? Kwa sababu tumeweza kuona njia imeweza kufunguka. Lakini kama kungekuwa hakuna shida yoyote, basi bila shaka njia isingeweza kufunguka. Kwa hivyo swala hili la njia kufunguka, hii inaonyesha dhahiri kabisa ni matumaini makubwa na mapya ya kuweza kuhakikisha kwamba njia inapofunguka basi hatimaye dawa inakwenda kupatikana. Na katika hatua inayofuata basi mambo tena ni mapya kutokana na jinsi ambavyo lengo zima ni Baba Karobo aweze kupona. Majaribu anayopitia ama hakika ni mengi kwelikweli. Na imani kama ungekuwa ungepata nafasi ya kuweza kuzungumza walau hata machache, bila shaka ungeweza kumshauri mke wake yule ambaye ni Sonia, walau aweze kubadilika, walau hata awe na huruma, awe na utu, aweze kuona aibu kwa vitu anavyomfanyia mume wake, kwa sababu wakati anamtongoza alikuwa ni mzima kabisa. Kumbuka, lakini binadamu hujafa hujaumbika. Kwa hivyo lolote linaweza kukuta leo, kesho au muda wote ule. Kwa hivyo ni vyema kabisa huyu Mama Karobo aweze kubadilika kabisa na kuweza kuwa mtu mwema, aweze kumfariji mume wake, kwa sababu shida anayoipitia kwa sasa inaweza ikabadilika ikawa kesho kwake. Je, akifanyiwa hivi, je, yeye atajisikia vizuri? Kwa upande wako wewe una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili la Mama Karobo analolifanya? Kwa sababu tumeweza kuona amefanya dharau na kuonyesha dharau kubwa sana, hasa kwa upande jinsi alivyokuwa na rafiki yake na kumwambia kwamba sababu kubwa ya yeye kwenda na marafiki zake ni kwa sababu hapendi kabisa rafiki zake watamcheka. Lakini tumeweza kuona na kushuhudia wazi kabisa kwamba aina ya rafiki zake ni aina gani. Rafiki aliyokuja hapo tumeweza kuona kabisa ni rafiki ambaye anadharau sana kwa jinsi alivyokuwa anacheka, lakini pia jinsi walivyoweza kukutana na yule mganga uliweza kuona kabisa jinsi ilivyokuwa. Ama hakika hawa ndio marafiki ambao wote wanaambukizana tabia na kila kitu. Wakati wanamsikiliza Kiberenge mganga alipokuwa anaelezea, walionyesha dharau kubwa sana, na hata walivyokuja huku maana yake wameweza kukaidi maelekezo waliopewa na Kiberenge, ndio maana unavyoona hivyo. Lakini nikwambie tu kwamba kitu kinachokwenda kutokea ni jambo kubwa sana ambalo Sonia hatokwenda kuliamini, kwa sababu ni jambo ambalo atashangaa sana. Kwa sababu kitu cha kwanza, Baba Karobo anakwenda kupona. Alafu wakati Baba Karobo anakwenda kupona, na yeye pia anakutana na changamoto kubwa sana, kwa sababu maneno aliyoambiwa na ule Kiberenge ameweza kuyakaidi, kwa sababu aliweza kuelekezwa kwamba endapo atakapofika nyumbani atamkuta Baba Karobo ameketi kwenye kiti chake kama kawaida. Baada ya kufika aweze kuhakikisha anamtia moyo, anamfariji kwa maneno matamu. Lakini alipoelekea ameweza kufika, lakini mwisho wa siku ameonyesha tofauti kabisa na jinsi ambavyo alivyoelekezwa. Kwa hivyo ni kitu cha kitofauti kabisa ambacho ameweza kukifanya zaidi. Sasa mambo ni mengi kwelikweli, lakini moja kati ya tukio kubwa ambalo bila shaka watu wengi wana hamu ya kuweza kulitazama, lakini pia kuweza kujua je, itakuwaje kwa sasa, lakini ni tukio la Rufa kuweza kumfikishia habari Fasheni juu ya taarifa kamili juu ya huyu ambaye ni Rufa kuweza kumpa taarifa kuhusiana na Nasra kwamba kwa sasa ni wapenzi. Wakati ukimsikiliza Rufa wakati anamwambia Fasheni, aliweza kumwambia dhahiri kabisa, kumwekea wazi kwamba kutokana na mazoea mliokuwa nayo, basi leo nimekuja nikuweke wazi tu kwamba na mahusiano nayo. Kwa hivyo taarifa hizo utakapozipata niona nije nikwambie mapema tu. Kwa hivyo alijua kabisa kwamba kwenda kuna kitu kinaendelea. Kwa hivyo alikuja kumpa taarifa. Lakini Fasheni taarifa hizi ameweza kuzipokea in negative way, japokuwa ameonyesha hali fulani kwamba yeye anazivumilia. Lakini katika hatua itakayofuata utaona kabisa kwamba jinsi gani ambavyo taarifa hizi zimemuumiza sana. Ukizingatia ni kwamba Nasra alikuwa ni mmoja kati ya mabinti ambao kwa upande wa huyu Fasheni alikuwa anampenda na alikuwa anamkubali. Na ukijaribu kuzingatia ni kwamba kuna baadhi ya vitu ukijaribu kuvitazama ama hakika vinajiweka wazi, kwa mifano aliyokuwa akitoa akieleza kwamba Nasra ndio Mwangaza wa yeye. Kwa hivyo baadhi ya vitu alivyokuwa akivizungumza moja kwa moja vilikuwa vinaonyesha dhahiri wazi kabisa kwamba ameumizwa na hicho kitu, kitendo hicho. Lakini atafanyaje sasa? Kwa sababu wote ni wanaume, lakini pia moja kati ya kitu ambacho kinamfanya yeye asiweze kuleta ubishi au kuweza kuleta vurugu zaidi, kwa sababu yeye kitu cha kwanza ameoa. Kwa hivyo kitu kama hicho hawezi akasababisha shida yoyote, lakini imemuumiza sana, kwa sababu hali anayopitia katika ndoa yake ni hali ambayo inasikitisha, na ndio maana hadi hivi sasa imeweza kusababisha huyu ambaye ni Kizibo aweze kutoka na kuelekea kule nyumbani. Alivyoelekea tunaonyesha kwamba katika sini ambayo huenda wamekosea, lakini wamejaribu kuiweka ili kusudi kuweza kuonesha walau aidha huyu ambaye ni Kizibo alipoelekea. Inaonyesha kwenye sini hii iliyopita kwamba Kizibo alielekea kule kwa kakake aweze kukutana na mamake, waweze kuzungumza, waweze kuweka sawa. Lakini hii sini ni sini ya zamani kabisa katika episode ya 14, 12, 13, 10 na ngapi. Hii ni sini ya huko nyuma kabisa, wameweza kuirudia kwa sababu kuweza kutengeneza kitu fulani hivi, kwa sababu kumetokea shida kidogo katika kuweza kuhakikisha kumpata mhusika ambaye ni mama yake na Kizibo. Na sini hii ilitakiwa iweze kuwekwa hapo kwamba ya imeonekana huyu ambaye ni Kizibo ameweza kutoroka hapo nyumbani na kuelekea kule kwa kaka yake kuweza kupata suluhisho, lakini mwisho wa siku hiyo sini inashindikana. Kwa hivyo kinachofanyika hapo ni kuweza kuweka sini ya zamani. Kwa hivyo jaribu kutazama moja kwa moja sini hiyo imewekwa hapo ili kusudi kuweza kuweka mtiririko. Kwa hivyo wakati Lufa anaambiwa kwamba huyu ambaye ni mke wake ambaye ni Kizibo hayupo, ameondoka, hajatoa taarifa. Kwa hivyo moja kwa moja ameweza kuelekea kule. Lakini kule tena wakati hayo yanatokea, tunapitishwa tena muda mfupi, tunamuona anarudi Sonia. Sonia anakuja, alipofika moja kwa moja tunaambiwa kwamba Sonia ndo anakuja kufanya kile kitu ambacho kilichotokea cha kuweza kuonyesha dharau.